Ndiyo kisababishi kikuu cha miujiza. Ukitaka kurahisisha muujiza wako ambao upo kwenye mzunguko, lazima uwe na neno. Ndio maana kwenye ile Zaburi ya 107 mstari wa 20 nasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno, ulituma neno, ulituma neno, ulituma neno. Mungu akitaka kukuponya atalituma neno. Mungu akitaka kukutajirisha atalituma neno. Mungu akitaka kuiponya ndoa yako atalituma neno. Mungu akitaka kuponya taabu ya eneo la uchumi atalituma neno. Na neno linaweza lisije kwa namna ya tafsiri unavyojua, Mathayo, Luka, Kutoka, likaja kama neno la ufunuo fulani kwa ajili ya kukuvusha mazingira ambayo ni magumu kwako. Ila kama uko very sensitive na neno na neno liko mbali na wewe, ni ngumu sana kujua kwamba hapa hili ni neno la Bwana na hili ni neno litokalo kwa adui. Jina la Bwana libarikiwe. Maana siku moja Ayubu alikuwa amekaa mahali fulani, ametulia tu. Akatokea mke wake akamwambia, Ayubu, mume wangu, naona umefika kwenye point ya kuumwa sana na uko kwenye mateso. Kufuru Mungu ufe. Na lilikuja kama neno, kufuru Mungu ufe. Ayubu naye akajibu kwa neno, akasema, wewe wanena kama mwanamke mpumbavu, siwezi kumkufuru Mungu. Siku moja saa yake Kristo Yesu ikafika, anataka aende msalaba. Akasema saa yangu imefika, naona naendea msalaba ili kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Petro akasema haiwezekani. Akachukua na upanga akaweka hapa. Akasema wanyang'anyi wakija tumejipanga. Mnyang'anyi mmoja akatokea. Petro hakuchelewa, alikuwa chapu kabisa. Akauchukua upanga akamkata sikio. Yesu alipotazama Petro, rafiki ampendaye, akachukua lile sikio akamrudishia yule mtu, akamwambia rudi nyuma shetani, wewe ukikwazo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoyaendea maongezeko, kuna watu utakapowasimulia kwamba mimi huu ugonjwa ninakwenda kupona, watakwambia ugonjwa huu hauna tiba wala dawa. Huyo ni daktari aliyesoma mwilini. Ila sisi madaktari wa kiroho tunauona uponyaji wako. Ndio tofauti ya yule ambaye anategemea ARV, amezifunga Trump, aendelea kuzini. Trump amefunga ARV kama hujasoma mtandao. CRV walikuwa wanatumia tegemea msaada kutoka Marekani. Endelea kuzini. Kama una nyumba ndogo, acha kuanzia leo ARV hazipo zilizokuwa zinakudanganya. Yawezekana huko hapa, kamwambie mwenzako aliyo kijijini ambaye hana hata TV kwamba tangazo kanisani limetoka, ARV zimefungwa, tuache uzinzi, tuokoke. Jina la Bwana libarikiwe. Ila ninayo habari njema, sema ehe. Nasema ninayo habari njema. Kama kuna mwenye HIV kote unamjua, niletee. Sitramba amefunga, Yesu wangu amefungulia dawa kwa wote ambao walishapata nyuma, ila kuanzia leo ukipata kuanzia leo nimeshaweka kufuli. Kwa wale waliopata bahati mbaya huko nyuma huko, kuanzia jana yani nimefungulia mlango wa uponyaji wa HIV. Kama yupo unamjua, mwambie fika kwa mchungaji wetu. Jina la Bwana barikiwe. Uwe na neno kwenye mwaka wako wa maongezeko. Narudia, uwe na neno kwenye mwaka wako wa maongezeko.
Uwe na kitu ambacho unajitetea nacho kwamba hapa ngoma sing'oki. Umekaa umefungua biashara yako kwenye mwaka wa maongezeko, unasema vipi, umeonana na wazee? Tunakutana nayo. Na wewe unaanza kutetemeka sketi. Wako wapi hao wazee? Ambia kunja kona ya kwanza ya pili. Ambia weka sadaka hapa. Tukuidhinishe kwenye mtaa wetu kama umeingia. Kwa kuwa huna neno utakuwa. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Na unapokuwa na neno linakuchochea kuomba. Unapokuwa na neno linakuchochea kutoa. Unapokuwa na neno linakuchochea kufanya ibada na Mungu. Unapokuwa na neno utafurahia mambo ya Mungu. Ukiwa na neno sio mtu wa hasira hasira. Ukiwa na neno kiburi kinaondoka. Ukiwa na neno majivuno hayapo. Ukiwa na neno ni mnyenyekevu. Ukiwa na neno unajua uzuri ulio nao ni Bwana aliyenipa. Sio tu anakuambia dada umerembuka, achana na mimi.